Karibu sana Richie the Analyst ama ukipenda the Kenyan Blue Man. Nakwambia race ya top 4 ndani ya English Premier League imepamba moto sana. Ukitazama Aston Villa form yake imerudi chini sana kwa hivi karibuni. Alafu jana usiku kulikuwa na mechi ya mbili ya Chelsea wakicheza na Leeds, alafu na Manchester United wakicheza na West Ham. Timu ambazo zinawania top 4, Manchester United wakiwa wameketi ndani ya namba 4, alafu Chelsea wakiwa nyuma yao. Na kuna kitu moja common ndani ya Chelsea na Manchester United ambayo hata mashabiki wamekuwa wakiongea sana ya kwamba Chelsea walitangulia kumvuta kocha kisha Manchester United pia wakamvuta kocha. Chelsea wamekuwa wakishinda mechi, Manchester United pia wanashinda. Chelsea wakidraw, Manchester United pia wana draw. So kumaanisha jana Chelsea walipo draw ilionyesha ya kwamba pia Manchester United wana draw, na hakika Benjamin Sesko aliweza kufanya kazi yake dakika ya firimbi, dakika ya mwisho kabisa ya kutamatiza mchezo, na basi Manchester United wakaweza kubakia kusalia nafasi ya nne wakiwa na point 45 wakifuatwa na Chelsea na pointi ya 44. Lakini ujue hivi matokeo ya Chelsea yalimuudhi sana kocha Liam Rosenior, na kwa ghadhabu yake aliweza kusema ya kwamba itamgharimu kuwaadhibu wachezaji wa Chelsea kwa kuwaweka waweze kuketi na kuangalia video za matokeo ya jana, waweze kuona kila mtu makosa yake. Wacha tuongoje leo tuone vile itakuwepo, lakini ukumbuke Tottenham waliweza kupigwa na Newcastle kwake nyumbani 2-1. Everton pia naye hakuona mema nyumbani. Sitaki kusema mengi, tukutane jioni katika mechi za siku ya leo na tuone kama je, Manchester City atapunguza alama zake dhidi ya Arsenal